Unakagua nini humo?
Kuna kitu kilikuwepo humo au umekiona?
Au lile kopo?
Hilo hilo.
Nimelipeleka humo ndani kwenye meza ya TV.
Ah. Hivi umekuja saa ngapi?
Nimekuja mida mida, nimekuta nguo chafu nikaamua nikusaidie, si ndio hivyo?
Ah, kumbe. Basi wewe endelea na kazi, mimi nipo ndani baby.
Ah, okay.
Ah.
Mwalimu, mbona gari haifiki?
Wasanii, naomba tuvute subira. Gari ipo njiani inakuja. Ngoja nimpigie simu. Simu yake inatumika. Hivyo basi tuendelee kusubiri. Sawa?
Mmoja kati yenu aweze kuisoma hii SMS.
Wasanii, nasoma hii meseji kwa masikitiko makubwa sana. Meseji inasema hivi: samahani sana Sikupi, nimepata msiba, hivyo nimeshindwa kufika hapo. Nimegeuza gari kuelekea msibani. Asante. Mwalimu, tunafanyaje mwalimu Sikupi?
Kwa kweli mimi sina neno kabisa juu ya hili. Mwalimu, naomba ulimalize hili. Kwa kunyegeza, limalize hili.
Wasanii tusikilizane. Mariam,
Abe.
Lucy,
Abe.
Beka.
Naam.
Kwa masikitiko makubwa hizi taarifa tulizozipokea naziona kabisa zina ukweli ndani yake, kwa sababu mtu huwezi ukasingizia msiba. Tunaweza tukasema kwamba Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Haikupangwa kabisa hii safari yetu na Mwenyezi Mungu kwenda, lakini sasa kwa dua na maombi tuendelee kumuomba Mungu atubariki tena wakati mwingine hii safari yetu tuweze kuifanikisha. Hivyo hata mimi nilitamani sana tufike huko tunapokwenda, lakini sasa mwenye usafiri kapatwa na msiba. Msiba ni kitu ambacho hakizuiliki, hatuwezi tukauzuia msiba, umeshatokea. Kafiwa. Kwa hiyo mimi cha kuwaomba jamani, tuelekee majumbani kwetu.
Kila chozi ni ishara ya uvumilivu. Nitakuwa sioni thamani ya kuitwa mwanaume endapo ukinikatalia wewe. Utakuwa unaudhulumu moyo wangu pamoja na nafsi yangu endapo ukisema hufai kuwa na mimi. Tangu mara ya kwanza nilipokuona nilivutiwa sana na wewe. Juali, nakupenda sana.
Jamani.
Na wewe umefuata nini hapa?
Tukuulize wewe mwanaizaa mwanamke uliokosa haya na minyo yako kama pwezi ulioishiwa makao. Wewe umefuata nini hapa?